90 plus.
Yaani hata saizi tukiamua twende nyumbani, nimeridhika.
Kwa nini?
Mshindi ametoka Pokot,
Tumefurahi.
alafu mnajaribu kumnyang'anya tonge mdomoni. Gusii Stadium. Anyway, karibuni tena kwenye 90 plus ndani ya Radio 47 na TV 47. Tunafurahi sana kwenye mitandao yetu, ukurasa wetu FB Radio 47.
Yes.
Naona pia pale kwenye screen ya TV 47 at TV 47. Kwa Landa tayari ameshika laptop yake, nimeshika simu yangu. Awamu ya mwisho kabisa ya Bashiri Game. Mimi ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shatabole Mudiangara.
Yule Mudia.
Mudiangara. Mudiangara.
Sasa kabla hatujapata ubashiri wa watu mbalimbali kutoka Laikipia walisemaje, ulikuwa unaambia kuna wawili watatu.
Yeah man.
Kuna wawili hapa. Sami Chisaka kutoka kule Vasha anasema enjoying the baddest show in Eastern Central Africa. Hey, noma sana.
Ndugu Toili pia
Ehe. Hapa
anasema mnauliza Shata kuhusu Champions League. Why are you causing to stammer on air? Malava Kabrasa anasema hapana, sukuma kwa Landa sana.
Ndio.
Tutaandamana.
Nimejua ni mtu wa Chelsea huyo.
Nipo na Mam Jaden.
Ah, huyo Huyo ni mtu wa Malaba.
Watching and listening to Toili.
Anatetea mbunge wao.
Lakini sasa
Malava.
Ah, Malava. Sio Malaba.
Malava constituency Kakamega.
Haya, huyo anasema hivi. Hamjambo studioni.
Yes.
Huyo shabiki wa Chelsea amenivunja mbavu ajabu.
Aya.
Alivyoanza kwa makeke kisha anaondoka na sifuri.
Wewe hata kukanyaga bwana.
Amesema ligi ya nyumbani kweli ina shida. Lewis Wanjala. Anasema hivyo. Kisha nimalize na huyu.
Ehe.
Show ina nice.
More life.
Napiga mikia ya panya na wapeleka Real Madrid kesho. Pole Shata Abubakar Tsalwa.
Abubakar, hiyo pole itaipiga reverse call kesho.
Amka.
Hiyo game ya Real hiyo kwanza tunataka tuichambue tu vizuri, mniambie mnaona Real ikishindia Arsenal wapi? Beyond Vinicius, Mbappe and Rodrigo.
Ngoja. Si tunakwenda kwenye
Uniambie ni wapi unaona nyuma yao watu nani mwingine anaingia first 11 ya Arsenal?
Arsenal will win tomorrow.
Yes.
Twende kwenye Bashiri Game.
Yes.
Tuanze na Arocho alivyofanya wiki jana. Ubashiri wa Arocho wa wiki jana.
Jana.
Zinaitwa last week's prediction ya Arocho.
Tuone scorecard yangu.
Out of Scorecard wiki jana out of 5. Kama tunaweza tukaipata how Arocho did.
Sura mbaya roho safi.
We can do today's game.
Arocho alivyobashiri wiki jana na pia alivyobashiri leo, Kabla ya kwenda kwa mashabiki wetu, au sio?
Naam. Leo. Ndio.
Director ndio hiyo.
Tupate ubashiri wa Papa Rocho.
Asante sana kwa kuchangamka. Arocho, wiki jana ulisema Arsenal to win Fulham, sio?
To win. Yes.
Ngoja, what happened?
Arsenal waliniangusha.
Arsenal won.
Walishinda, hiyo alipata.
Arsenal ilishinda, yes.
Nottingham United to win akapoteza.
Akapoteza. Yes.
Liverpool Everton GG akapoteza.
Akapoteza.
Man City Leicester GG akapoteza.
Akapoteza. Na ya mwisho pia akapoteza.
Akapoteza. Kwa hivyo yeye pia ni one out of
Ndio hiyo bado Chelsea Tottenham akapoteza. 1 out of 5.
Kwa hiyo Arocho, you are kindly see me on Monday with your parents.
Yeah, na huyo jamaa wajui Kogalo.
Nakuja na waya ya fence.
Haya, tuone ubashiri wake wa wiki hii sasa.
Wa leo sasa.
Ubashiri wake wa leo.
Trust Arocho at your own peril.
Arocho's prediction sasa tuipate jamani.
Sasa Namuomba director wiki ijayo hapo unawekewa mechi ambayo ulipata inawekwa green. Ile ulipoteza inawekwa red. Hai, red zangu zingekuwa nne.
Hiyo kitu ingekuwa red yote.
Yote ingekuwa jezi yako.
Tupate today's prediction kwa sababu ya muda.
Danger.
Na huyu ndio huwa anasema straight to the bank. Amesema kesho Arsenal Real GG,
GG.
Yes.
Hakuna jiji hapo.
Barcelona kupiga Borussia, Bayern kupiga Inter, PSG Aston Villa GG,
Okay.
GG.
Lyon kupiga Man United. Ah, huo ni ubashiri wake.
Amepata moja tu.
Mbona amenikopi, ah?
Wacha tungoje. Kwa hiyo huo ndio ubashiri wa Papa Arocho.
Arocho amenikopi wewe.
Yangu safi kama pamba. Safi kama pamba.
Safi kama pamba.
Why do you see GG between Arsenal and Real Madrid?
Kwani Madrid atakosa kufunga bao kesho?
Mingi.
Akose kufunga bao Madrid kesho?
Nani anafungia Arsenal?
Mimi sitaki kujua.
Twende kwa Landa.
Sababu yuko nyumbani.
Tuone kwa Landa alivyocheza last week.
Last week. Tupateni zangu za last week.
We are summoning Kwalanda's last Week predictions.
Yes. Mimi niliwapatia vitu venye zinastahili mkasema.
Unakumbuka? Ulisema Arsenal?
Of course Arsenal nilisema win.
Kolanda alipata 4.
Yes, alafu nikasema Nottingham Man U ilikuwa draw ikanitoa nje. Pale nikasema Liverpool win.
Yes.
Ya Man City nikasema win, Chelsea nikasema win. So ni moja ilinitoa hiyo game moja ya Nottingham Forest.
So yako red ilikuwa moja.
Moja tu pekee yake.
Lakini bado iliungua.
Hakuna kuungua.
Kwa hiyo Man U ndio ilikutoa.
Man U ndio ilinitoa kwa
Lakini
Good boy.
hesabu.
Excellent.
hii bet iliungua.
Yes, hii ni excellent. Wewe wacha mambo yako.
Unajua ukipoteza game moja unarudishiwaga stake.
Wewe
Once you lose one game, stake urudi.
exactly.
Haya, tupate today's prediction.
Haya.
Aha.
Today's prediction nakuja haraka haraka. Arsenal Real, nimesema Real win bila wasiwasi.
Kuweka feelings kwa betting.
Feeling ni wewe. Barcelona Borussia nimesema Barca will win.
Real win. Barca will win.
Bayern Inter nimesema hiyo ni draw. PSG Aston Villa nikasema PSG win. Lyon Manu, Manu kiboko wanapewa.
Haya, kwa hiyo
Alafu Liverpool West Ham, hiyo of course nimesema Liverpool win. Si kama kulikuwa na zingine.
nafikiri ndio hiyo. Kwa hiyo ipige picha hii kwa sababu ya muda tunakwenda nayo mbio.
Ndio. Pigeni picha hizi. Ngoja zikimbie, zimekimbia vizuri. Nataka watu waone.
Piga picha Arsenal to win, Barcelona win, Bayern draw, PSG win, Lyon win.
Hii ndio winning. Yes. Yes. Haya.
Thank you. Twende kwa Shutterboy tuone wiki jana.
More fire. Last week hata mimi nilipata moja, man.
So good job, good job kwa Landa.
Asante sana.
Good job. I'll buy you peremende.
Na ingoja ndugu yangu.
Haya, twende Shatta Boys.
Yes.
Last week hii ilikuwa ni prediction anamalizia ya
Ya kwa Landa.
Ya yangu hii ya this week hapa, ndio hiyo sasa yangu.
Shatta Boy. Unakumbuka wiki jana ulisema Arsenal?
Yes. Arsenal nilisema win. Manchester nikasema GG kanipotea. Liverpool GG kakataa, City kashinda. Na Chelsea nikasema GG kakataa.
Kwa hiyo out of 5, 2 out of 3.
2. Yes.
I'll say poor. Arocho was very poor. Lakini wewe ni poor.
Zote ni pua tu.
Ah, kuna very poor. Haya, tupate wiki hii.
Yes.
Leo umesemaje? Tuanze na Arsenal Real.
Arsenal win, of course.
Arsenal to beat Real, eh?
Yes.
Okay.
Properly. Ask the next one. Anyway, vile zinasonga hapo hivyo.
Barcelona.
Barcelona to win against Borussia, Bayern Inter GG, PSG Aston Villa GG, Lyon United GG.
Haya mambo ya GG haya.
Watu wacha kusema GG.
Both teams will score. No, both teams will score.
Sema win ama lose bwana ama draw.
Wewe bet ni yako ama ni yangu?
Ah, sawa, si pole.
Bet ni yangu.
Haya.
Hizo team.
Sasa twende kwa marking sim. Ali Hassan Kauleni, prediction ya wiki jana hii ndio ilikuwa marking scheme.
Yes.
Na niliwapa mkafikiri ni mchezo. Tunamalizia prediction zako Shata.
All right.
Hizi za shata zile zote.
Liverpool West Ham GG.
Liverpool West Ham GG, Newcastle to win against United, alafu Arsenal Brentford nimeweka GG.
GG.
GG. Haya, twende kwa oh, mtakuwa mmechoka.
Juu tutakuwa tumechoka against Real. Yes.
Anajua.
So unaona GG dhidi ya
Yes, naona tunaweza achilia bao juu tutakuwa tumechoka against Real.
ni mechi ngumu.
Yes.
Aya.
Hii ndio ilikuwa marking scheme, Arsenal to win ikashinda. Liverpool to win
Nje.
Nottingham Manchester ukahata.
ikashinda.
Okay.
Man City ikashinda. Ah, not bad.
You got 2.
3.
2.
To win draw. Ah, bado ulipata mbili peke yake bro.
2. Mbili.
We si
I
Unajua, ngoja.
marking scheme.
will say very poor.
Very, very, very.
VAR mechi ya Chelsea ilitoa. VAR ilitoa mabao mawili.
Acha.
This was
Hakuna.
So as we speak, Arocho is
last week.
Very poor.
kamata ringmukia.
Yes.
Haya, tumalizie prediction yangu.
And Kwalanda is on top, man. Yes.
Yes.
Arsenal to beat Real,
Yes.
Aha.
Barcelona to beat Borussia, Bayern to beat Inter, PSG to beat Aston Villa, Lyon to beat Man U.
Aha. We hiyo ni Aha. Ah, tuko wengi hapo kwa Lyon. Ah,
Hii sasa ndio marking scheme.
Liverpool West Ham.
Chambilecho Shataboy, hii sasa ndio inabamba.
Ah.
Hii ndo ya kuvuna.
Haya, tukiendelea page 2, chap chap director.
Kuna hizo kuna hizo zingine za kina Newcastle zinakuja hizo.
Yes.
Nafikiri Newcastle nilisema itapiga Man U, Arsenal itapiga Brentford na Liverpool itapiga West Ham.
Aha. Ehe. Ah.
Hii kula nayo senti.
Vuna ama uvunwe.
Weka rent, weka rent.
Tano.
Arocho, pull up your socks.
No, kila mmoja alichomeka.
No, no.
Ah, hakuna.
Tulikuwa na best.
Mimi moja peke yake nilitoa. Moja.
Wajua kwa uwekezaji hakunaga chati sijui moja sijui nini.
Hakuna mambo ya uwekezaji. Ah.
Moja ikichoma.
No, tunachomaanisha ni kwamba sasa hivi watazamaji na wasikilizaji wameng'ang'ania bet slip prediction yake ya wiki ijayo.
Kwa ya Tony Kwalanda.
Aha.
Wewe nafikiri huna view hata mmoja, nafikiri hata
Mimi sina shida, manake sote tumechoma.
maana ni mnyororo.
Hakuna.
Ni mnyororo.
Hakuna.
Haya, sasa tuwasikilize mashabiki na tuwatizame tuone walisemaje.
Ndio.
Tunakwenda Laikipia.
Yes.
Leo ni Laikipia. Tutaanzia wapi? Je, ni Man City? Kunradhi, ni Borussia, ni Barcelona, ni Arsenal, ni nani, ni PSG?
Unaona PSG, G.
Tuzipate hizo kauli, watu walibashiri vipi back to back ikiwezekana. Twende kazi producer wangu.
Kabisa.
So Brentford hapo itakuwa kama 50-50 juu Arsenal watakuwa na return leg wiki hiyo ingine. So kocha anaweza fanya vile amefanya Saturday atikufisha wachezaji na kina Mbeumo pale, naona hawa jamaa hataki mchezo. So hiyo game Arsenal lazima wajipange vizuri. Kama mimi Arsenal naona bado lazima tujipange vizuri. Tukiweka mentality lazima tufishe wachezaji wengine juu ya return leg, haitutaumwa.
Kulingana na bado na pia form ya Brentford naweza pea Arsenal ishinde kama 2-0 pia. Yeah.
GG Mbeumo Wissa pia confirm mbaya. Arsenal hawana striker but watafunga, hiyo ndo kitu najua. So 3-1 or 3-2, yeah, favor ya Arsenal.
So unaweza predict Barcelona ishinde na margin kama ya 3-1 ama 2-0. Yeah.
Nitapea Barcelona win ya 4-0.
Prediction inaweza kuwa 3-1 Barcelona win, yeah.
Kila msana anataka kuwin kitu but I'll go for Bayern 2-0 against Inter first leg.
0-0 0-0 0-0.
Hiyo naye bado, but ukiangalia experience ya Bayern naona Inter watarara. Inter watarara tu. Kulingana na Liverpool jana venye ilifanyiwa na Fulham, nafikiri haizikubali kuruhusu game mbili mfululizo. Saa hii wanajua Arsenal bado wako nyuma wanakam. So wakifanya mistake wanaweza ruhusu hii cup. So unajua hiyo itakuwa mashungu hiyo itawapelekea West Ham.
Liverpool wako focused, washatoka kwa quadruple ama wanaitangaje? Washatoka kwa treble, so hii ni ligi tu peke yake wamebaki nayo, na nitawapea kichwa 4-0. Juu West Ham pia wako form sana.
Liverpool West Ham. Liverpool wako form, hawezi taka kuslip tena kwa ligi kama juzi. Hapo nitape Liverpool ishinde 3-0.
Lyon Man U naye hiyo sasa, hiyo hatuwezi iongea sana. But hiyo game pia itakuwa ngumu. Ukiangalia Lyon huko bado France wanafanya vizuri. Pia Man U naona hao wachezaji wao wameamka. Kina Zaxi hapo. But ukiangalia kina Leon bado, kina Lacazette bado wako kwenye hiyo team, hao mastriker ni watu experience. So bado watasubuana. But naona Man U iko na luck.
Lyon Man U, mika shabiki wa Man U. Hapo tutashinda 2-1, tutashinda 2-1, tutashinda Lyon 2-1. Yeah, hapo niko sure, niko confident.
Lyon Manchester, mimi kama hater wa Manchester United. But wana perform fiti huko nini Europa, so hatuwezi underrate hiyo nini form yao ya Europa League. Nitawapea kichwa kwa first leg na second leg, so wataenda through hii nini quarter finals. Nikienda na mabao maybe Manchester 3-1 first leg, 2-0 second leg.
Mambo ndio kama hayo.
Watu wa Laikipia.
Unaona watu wa Laikipia nafikiri wanabashiri kwa kutumia Betslip ya Rocho.
Ndio maana
Sema Liverpool kupiga West Ham 4-0. Liverpool sio ile Liverpool ya mwezi juzi.
Liverpool tofauti
Sio?
Liverpool have been riding on luck. But
the luck is no longer there. It's gone with the Heriano.
After that game. We will know how they play against West Ham. Pia marefari wana favor. Hiyo game ya Fulham
Awacha mambo ya marefari. Watu wa Arsenal tuna marefari.
Tuachane na marefari.
Wachana na referee. Fanya kazi yako.
Tuachane na referee.
There were two penalties that Fulham was denied against Liverpool.
Tuachane.
Fulham 1.
Tuachane na referee.
Either way, I'm saying This is about referees, not about Fulham.
Fulham 1. Fulham 1.
Referees favoring Liverpool.
Shatta boy, tuachane na marefari.
Hata hiyo game ya West Ham watabebwa tu.
Na sijasikia mchezaji yote ama kocha wa Fulham akilalamika hiyo mechi officiating.
Wewe ndio hujafollow?
Ni wewe tu nakusikia.
Hujafollow.
Fulham wameshinda.
Unajua Fulham ni Arsenal B.
Ngoja.
Sijui unajua kina Iwobi, kina Smith Rowe.
Kina Iwobi, kina Ramsdale.
Ali.
Kumbuka hii ni 90 plus ndani ya Radio 47 na TV 47. Wanasemaje wangwana?
Derrick Olo anasema watching from Nairobi, Real Madrid 10 Arsenal 0.
Ubashiri wake.
Haina noma, wewe na Rocho mko one WhatsApp group.
Lakini pia unaelewa huyo ni fan wa netball, sio?
Huyo.
On a serious note, how?
Yes, at 10.
Hii first leg Real itapoteza.
Na itasumbuka sana.
Kile kisasi cha weekend cha Valencia, sio?
Real inapiga Arsenal kesho, mimi ndo naambia.
Okay, talking about your game ya Real na Arsenal. Si ndio? I asked here.
Yes.
After the three players mnataja Vinicius, Mbappe na Rodrigo. Nani wanasimama nyuma yao?
Na Valverde.
Unaona eh? Nani wanasimama nyuma yao?
Mimi huwa siangalii.
Backline yao. Backline yao. Keeper, they have had to return Courtois. He's going to be under medication to acheze game.
Hata
Lunin ameumia. Hawana keeper.
Manake juzi wamemchezesha goalkeeper watatu katika ligi.
Si ndio? Courtois anarudi akiwa injured kucheza hiyo game. Okay? Yes. So nimeona wame release squad yao yenye na travel, si ndio?
Mimi kwa mtizamo wangu, mimi kwa mtizamo wangu Shata, naona kwamba hizi timu zote mbili zinaingia katika mechi hii zikiwa zinachechemea, kwa sababu ukimwangalia pia mwana Arsenal Magalhaes hayuko, na katika defense ile kama hayuko mara nyingi huwa si pazuri.
Kina Ceballos hawachezi.
Alafu vile vile Bukayo Saka Bukayo Saka bado hayuko 100 juu ya 100, na unajua wakati Bukayo Saka hayuko 100 juu ya 100 katika Arsenal huwa inachechemea, na ndio maana nasema hizi timu zote mbili zinaingia katika mechi hii ikiwa huwezi jipiga kifua kusema kwamba uko tayari.
Lakini replacement yake Kiwior alichukua man of the match against Everton. Tactically, I am telling you tactically, Arsenal plays like Barcelona. This season we have seen Barcelona put 5 goals past Real Madrid.
Sitakuwa na wewe.
Okay?
Ndio.
We know a team that does not play direct football tends to frustrate Real Madrid.
So tungoje mechi matokeo.
Unaona, eh? A team that is possession based will frustrate Ancelotti's team.
Haya, sasa Sani hata anakumbusha
Unanikumbusha Mutiso. Mutiso.
hata Jude Bellingham anaweza kafunga, mwambie Shata.
Ah, we will see between Declan Rice and Jude Bellingham.
Na fuatilia
Nani anafaa kucheza hiyo namba England?
wasalimu Arocho kwa Landa na Shata.
Salimika sasa.
Napenda kipindi though mwambie Arocho mimi kama Mchelsea Man U ni bure kama supu ya magoti. Huyu ni mwenzetu ripota wetu Fwamba.
Ni magoti
Ah, Isaac Fwamba.
Isaac Fwamba.
Maoni
Na Isaac Fwamba wiki ijayo tutafutie sasa maoni.
ni magoti gani? Yeah, Isaac Fwamba tupatie maoni.
kutoka Kitale ama ni wapi?
Yes, ako kule Fwamba ako kule sehemu za Western Bungoma, Kitale kule.
Bungoma. Fwamba wiki ijayo na maoni ya watu wa supu ya magoti.
Tunataka kuona maoni ya Bungoma.
Tupatie hizo supu za magoti za watu wa huko kwenyu, maoni ya game.
Maoni yakataliwi.
Haya, nafuatilia kipindi nikiwa Mombasa tayari kwa mashindano ya shule za upili. Muhula wa kwanza anaitwa Joshua Rotich.
Ilikuwa inafaa tumtafute Duncan.
Na Joshua Rotich askofu yuko Mombasa, Duncan.
Ako Mombasa, Duncan kule. Ndio atakuwa tumpatie live live.
Tapambana. Una harafa hapo kabla tujapokea za WhatsApp, WhatsApp.
Za kwenye WhatsApp.
WhatsApp.
Haya, kuna jamaa hapa anasema Chaplain prediction. Anasema Arsenal versus Real.
You are off mic kwa Landa.
Mimi niko off mic. Nimerudi off mic. Haya. Arsenal versus Real anasema 2, which means anasema watu wa Real wanabeba. Barca 1 ndo watashinda.
Umepotosha wengi.
Haya, hii ni ma prediction za mashabiki, but then Bayern versus Inter anasema GG. Haya ni maoni yenu kwenye mitandao ya WhatsApp.
Manchester derby was the most boring derby ever.
Yes.
Na Mati Suleiman.
Agreed. Suleiman, wewe unajua ball. Martin Khalid asalimike sana. Ni Mchelsea huyo. Gregory Cheptaisa Agoteke, Lieutenant General pia agoteke kwa sana. Hassan Arani nimekuona, same big up yourself Brayo. Male goteka kwa sana. Na Mbogi yote wanajitaga Shatta Generals. Hao ni wa ile Dreadbeat Squad.
Hata mwingine una pale juu Alan Tamba kutoka Kitale maili 7 ya Kape anasema gotea Shata.
Muo live.
In the live.
Haya.
Kuna jamaa hapa ameshatupatia namba ya call a friend already. Anaitwa Rayo hapa.
Hiyo mrushie.
Hii nishachukua na nimechukua namba nitampatia producer wetu Nyaringita. Wewe unamuita Nyaringati.
Aha.
Nyangirita.
Wewe unamuita?
Ah, ni Nyaringita, Stanley Nyaringita.
Hilo ni jina. Hilo ni jina jepesi tu kwa Landa. Why have
Lakini of course tukipiga pia show unajua kuna wale jamaa ko behind the scenes.
Ndio.
Nimemwona Pato ranking ule technical.
Patrick Oluwowo, Patrick Oluwowo.
Shata utasonga hivi kidogo na nisione.
Oh, kidogo. Sasa nikisonga na Pato utasema namtatiza.
Anasema unalemewa na Everton, alafu sasa unasema utampiga Real Madrid.
Pato.
Mtu alishinda kupiga Valencia ananiambia nini?
Ai, anasema Shata
Haya, maoni yenu.
Yes.
Toka hapo.
toka hapo ati Arsenal inacheza kama Barcelona.
Barcelona wanacheza kama Arsenal. Get it the other way, it's the other way round. Barcelona inacheza kama Arsenal.
Awe ondoka ba.
It's not Arsenal kama Barcelona.
Kazi ipo.
Ati anasema haya nione
Ambia Shata ngoma ya kitoto haikeshi.
keshi. Sisi kama
Si ndio Manchester hao kina Dogu na kina Yoro.
haya kibabi, sisi kama Arsenal tunafungia Real Madrid na kubeba Champions League, na kweli wakipiga Real Ai, watabeba.
Finali ni yetu na Barcelona, we must revenge. Vile Fiji walifanyia Shujaa, hiyo revenge pia sisi tuko na revenge na Barcelona.
Haya, Evans Kibet kutoka Kiptagich.
Tagich.
We as devils we accept the situation na sisi tunasomea tu main exam. Teams kubwa kubwa ni historia kwetu. Na Rocho ulisema Man U imekubali hali yake.
Si tushakubali.
Okay.
Washakubali, wanajaribu kuingia na mlango wa nyuma Champions League.
Ah, hapo sasa.
Arocho anaongea facts. Shataboy, sikiliza, sisi kama Arsenal hatuwezi win league without sharp striker. Nafurahia sana hayo mazungumzo. Peter kutoka Nakuru.
Unajipiga on goal, Peter.
Ukweli wa mambo.
Unajipiga on goal.
Ukweli wa mambo.
Zako.
Loud and clear kutoka Jabiri Mtito Andei. Anaitwa Tobias Arap Jelimo.
Jelimo.
Lakini nafikiri baadhi ya mashabiki wa Arsenal wameanza kuona mwangaza, wanakubali hali halisi. With the time
The true reality on the ground.
Those are people trust the process.
Arocho and Kwalanda continue preaching to Saul.
Trust the process.
Atavuka, atavuka.
I could become Paul anytime.
Haya, niko live nikiwa Gacheke Kiambu. Asanteni sana tena sana. Nawapata live nikitizama na kuwasikiliza na Kwalanda ajue the draw between Chelsea and Brentford ita cost Chelsea.
Yes.
Look at Forest wako constant number 3. Na position 4 kuna Man City, Villa, Newcastle. Chelsea competing wameachana na pointi moja.
Angalia ni timu gani ambazo angalia mechi zilizosalia.
Hapo. Nilikuwa namueleza. Nilikuwa namueleza na sasa nadhani msikilizaji amedhihirisha kwamba mechi hiyo alipiga sare, ataikumbuka sana.
Kuna game against Liverpool. Mko na vitu mzito.
Ya mwisho Pama, ati Pama wao ameenda 12 straight matches bila bao.
Imagine.
Mlifanyia kijana wetu nini apati penalty?
Kuna penalty.
Jackson amerudi.
Wafuana kutoka na Mwela Bungoma. Wa guys,
Naam.
Tegemea Enzo.
Kwalanda ya mwisho.
Nick Zola Wangia from Chekata na Vakholo na Kakamega, I'm watching live.
Ah, time flies. Boys, time flies.
Ah, na niwakumbushe tafadhali, kumbukeni wale watu wako nyuma hizi mashini. Hebu tuwataje tafadhali.
Ndio sasa hivi tutaka kuaga.
Patrick Luowo.
Ni very important.
Patrick Mwaura, Patrick Luowo.
Kuna Skola kwa director, nasikia Skola, yule mrembo anafanya direction.
Uta Skola nani
I think ni Achieng Ochieng. Skola.
Hujaimtumia chochote kwenye simu M-Pesa ukajua jina lake kamili?
Najifanya.
Tulikuwa nao wadau.
Yes.
Nimemwona Nyarigeti.
Nyarigita yuko.
Stanley Nyarigita.
Pia mdosi wetu Gashuru Mashara nimeona pale.
Alikuwa nakagua kagua.
Niliona Mchelsea mwingine hapa Albanas Kiswahili, sijui ameendaenda wapi.
Akirusharusha vitu digital.
But he was here.
Analalamika sana.
Kwamba tumemuongeza kazi.
Analalamika sana.
Niliona Njugush, ule jamaa anatengeza graphics, kijana Njugush, na maana anatupambia yale predictions pale, kijana mwenye anajua.
Tulikuwa na kijana wetu Lucky Eriano, leo hii tatuya radhi kwenda hewani.
Kuenda nasikia Yes, alafu kuna
Manake baada ya Fulham kuipiga Liverpool na kupata nguvu.
Hata nimepata list mzima, acha nisome mbio mbio. Director Scholar, Graphics Njugush, MCR Masi, Tech Pato, Producers Patrick Mwaura, Nyarengita, Brian TV Digital. Nimewapatia yote.
Umemtaja Patrick Luowo?
Oluowo mwenyewe, Pato Ranking.
Ndio huyo. Pato Ranking. So I wish you all the best against Real Madrid.
Kesho.
Bahati mbaya.
I wish you all the best. Unajua unacheza Alhamis na tukufika Alhamis.
Bora Arocho asini wish the best.
Ah, mimi Arsenal nilishawapatia kwamba watatamba kesho.
Arocho akae Madrid. Please. Ah ah, tutaki hiyo Arocho, please.
Lakini lakini wiki ijayo
Kemea hiyo pepo. No. Don't say Arsenal to the bank.
Lakini mmesahau Chelsea pia wanacheza Thursday.
Sasa Please, Kauleni.
Ah, so lazima utuambie. Lazima utuambie.
Kauleni. You don't bring a donkey to a horse race.
Okay. Okay.
You don't bring a donkey to a horse race.
Manu pia wanacheza Thursday.
Msalaba na alama ya kujumlisha ni vitu vile tofauti.
No, nimesema haya makusudi manake tutakuwa hapa live commentary.
Ndio.
Uko kazi kesho.
Kesho tuko kazini.
Tuesday, wacha Albana
Wednesday, Thursday na hata Friday ikiwezekana.
Cha ziada Rocho.
Namshukuru Subhana kwa kuweza kutupatia pumzi na wewe pia msikilizaji na mtazamaji kwa kuweza kuitizama na kuisikiza kipindi cha 90 Plus.
Where the guy in a Puma t-shirt.
Watu wangu wa Manda Shivanga nawapenda sana kule Malava. Kuna marafiki zangu kule Watamu, Malindi, Kilifi County ambao wanapenda kutizama na kusikiza hii show. Asanteni sana. Same time same place. Mungu awabariki.
Shut up boy.
Ule mudiangara. Kesho ndo kesho. If you are not an Arsenal fan, kula mapema. Appetite itapotea.
Njoo.
Arsenal ikicheza.
Hiyo mechi njoo tuwe nao hapa live.
No problem.
Huyu ni Odegaard.
Hata mimi ningempenda sana awe hapa.
Yes. Okay.
Mjue tu nimesema if you are not an Arsenal fan, kula mapema. Appetite itapotea.
Asanteni sana, mie ni Hassan mwana wa Ali. Show imekuwa ni
90 plus.
Huyu ni Odegaard. Odegaard, Bukayo Saka.
Odegaard, Bukayo.
Saka.
Naitwa Mugaka, niko hapa.